Mafatilizi ya aina zote, kukataa na kufuta mafatilizi. Kukataa, lazima ukatae mafatilizi. Mafatilizi ni nini? Let's say kuna kipindi hapa huwa nakwambia labda nakutamkia hili neno kuwa kwako ni fatilizi. Yaani kufuatilie neno mpaka likamilike. Sawa? Lakini sasa kuna mafatilizi mengine mabaya. Mafatilizi mengine yanakuwa ni mabaya. Let's say kwa mfano mtu anakuagizia mapepo, anasema ama pepo yamfuatilie mpaka kieleweke. Sasa hayo ni ya kufanya kukataa na kufuta. Kila aina mafatilizi yote mabaya. Kila aina mafatilizi yote mabaya. Kuna kule kufuatiliwa kwa mambo mabaya mabaya siku zote. Inaweza kuwa ni magonjwa na kufuatilia fuatilia tu. Au madeni, au mikosi, au kupigwa mara kwa mara, si ndio? Au kutapeliwa mara kwa mara. Hapo inatakiwa tukatae na kufuta. Haleluya. Lazima tukatae na kufanya nini? Na kufuta. Kila neno lililotamkwa dhidi yako, neno baya dhidi yako, linatakiwa tulikatae. Kwanza, jambo la kwanza lazima wewe ukatae. Haleluya. Then ufute. Lazima tukatae na kufuta. Nami kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka alionipa Yesu kupitia mtumishi wake Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, ninafuta kila aina ya mafatilizi yaliyokuwa na kufuatilia mabaya, nayafuta na ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya fatilizi, inaweza kuwa ni fatilizi la magonjwa, ninalifuta. Inaweza kuwa ni fatilizi la madeni, ninalifuta. Inaweza kuwa ni fatilizi la kurudi nyuma, ninalifuta. Inaweza kuwa ni fatilizi la magonjwa, ninalifuta katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya mafatilizi, mafatilizi aina zote ninayafuta, ninayafuta ndani ya wiki hii, yao yamefutwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya. Basi jinsi ulivyo namna hiyo unaweza kusimama na kufuta na wewe. Na wewe na kufuta, sawa? Mafatilizi yote, kila aina ya fatilizi unalifuta. Ufute kabisa mafatilizi. Unajua kuna kipindi inaweza kuwa ni watu walienda kwa waganga wa kienyeji wakisema huyu mtu afuatiliwe asifanikiwe. Afuatiliwe. Unajua kuna fatilizi na huyu kama tenda vile wanasema mimi nimekabidhi huyu mtu mfuatilie mpaka asifanikiwe. Kataa na kufuta. Nami nakataa kila aina ya mafatilizi yaliyoagizwa dhidi yangu, ninayakataa, ninafuta. Ninakataa na kufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa na kufuta kila aina ya mafatilizi mabaya, nakataa. Ninakataa, ninakataa na kufuta. Ninakataa na kufuta aina zote za mafatilizi kwa watoto wangu, nakataa na kufuta. Kwenye biashara yangu nakataa na kufuta. Kwenye ndoa yangu nakataa na kufuta. Kwa wazazi wangu nakataa na kufuta. Kwenye kila eneo nakataa na kufuta. Kwenye kazi yangu nakataa na kufuta. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu kataa na kufuta kwenye kazi ulionayo. Futa kwenye kazi ulionayo mafatilizi yote. Sema nakataa na kufuta kwenye kazi nilionayo. Kila aina mafatilizi nakataa na kufuta. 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 Kwa watoto wako sema nakataa na kufuta. Nakataa na kufuta katika jina la Yesu Kristo. Kwa wazazi wako sema nakataa na kufuta Kila aina mafatilizi ya nguvu za giza nakataa nafuta, nakataa nafuta, nakataa nafuta. Kwa kaka zako sema nakataa nafuta. Kunawezekana kuna roho ya ulevi, kunawezekana kuna roho ya uzinzi, kunawezekana kuna roho ya mbaya. Sema nakataa nafuta, nakataa nafuta. Kunawezekana kuna roho ya ulevi ambayo inafuatilia kaka zako, dada zako, wadogo zako. Kataa, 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 kataa. Kataa na kufuta, kataa na kufuta, kataa na kufuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa nafuta kila aina ya magonjwa, nakataa nafuta kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kunawezekana kuna ndoto zinazofuatilia mbaya kwako, sema nakataa nafuta, nakataa nafuta, nakataa nafuta, nafuta kila aina ndoto mbaya, nakataa nafuta kila aina ndoto mbaya. Maneno yote nilotamkiwa mimi madam yamekuwa ni mafatilizi, nakataa nafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kila hali zote, hali zote mbaya nazikataa, hali zote mbaya nazikataa, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hali zote mbaya ambazo zimewekwa kwa ajili ya mafatilizi kwangu, nakataa nafuta katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana aliye hai. Amen. Haleluya, haleluya. Unaweza kuketi mahali ulipo. Wiki ya kukataa na kufuta mafatilizi aina zote. Hivyo je, kuona kwa ndugu zako kuna mafatilizi yanayofuatilia? Unaweza kuta yupo salama, lakini ndugu zako kuna roho imeagizwa ya kufuatilia labda kwenye ulevi. Yaani unakuta tu ndugu, wewe sio mlevi lakini ndugu zako walevi. Haujai kuona hiyo? Sasa leo ndio tumefanya, tumekatana kufuta. Unaweza kuta wewe umejenga lakini kuna ndugu wametangaziwa ya kwamba wasije kujenga au mwenyewe usije kujenga. Maana kuna neno limeagizwa la kishitani, la kishirikina ili usifanikiwe. Hilo tumeshakataa na kufuta. Haleluya. Kunawezekana fatilizi lililoagizwa kwako usiendelee hata kihuduma. Tumekataa na kufuta. Haleluya. Kuna ingine, kuna fatilizi lipo ili asikamate hata hela. Yaani lenyewe linafuatilia, ukishika tu 10,000 vurugu zinaanzia hapo hapo. Ukishika laki, wiki ni nyingi, siku tatu ni nyingi. Limeagizwa fatilizi, linahakikisha usije kukamata pesa hiyo. Tumekataa na kufuta. Haleluya. Pesa ulionayo ikafanye maendeleo. Kila shilingi utakayoishika ikafanye maendeleo. Kila utakachokifanya kikafanye maendeleo. Kwa maana mafatilizi yote tumefuta sawasawa na neno la mtu wa Mungu. Tumefuta sawasawa na neno la Jodevi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumefuta. Hakuna kitu kibaya kama kufuatiliwa. Hivi wewe je, kufuatiliwa wewe? Yaani unaweza kuwa kwa mfano, tuchukulie tu mfano. Kwa sisi wenye wivu kidogo, wenye wivu. Kidogo kwa sisi kidogo kwa sisi wenye wivu. Nikwambia nenda sokoni na namtuma tu mtu fuatiliaga nyuma. Fuatilia nyuma asije na chochote kitakachotokea uniambie.